Vuguvugu la uchaguzi tayari limekwisha anza. Mikoa mbalimbali imejiandaa kwa ajili ya kuchagua viongozi watakaowaongoza katika kipindi cha miaka 5, tukimaanisha rais, mbunge na diwani. Kipindi cha Kura Yangu kimekuja mkoani Lindi kuzungumza na wananchi tupate kufahamu wamejiandaaje na upigaji kura wa kuchagua viongozi wao. Wamejiandaaje kutumia haki yao hiyo kuhakikisha kwamba wanapata thamani ya kura yao. Kura Yangu ndani ya mkoa wa Lindi. Mwaka 2015 katika nchi ya Tanzania, wananchi wake watashiriki katika uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, mbunge na diwani. Lakini ili wananchi hao waweze kushiriki katika upigaji kura wa kuchagua viongozi hao, sharti wajiandikishe katika daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi linalosimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mikoa mbalimbali imekwisha anza kuandikisha wananchi. Tupo mkoani Lindi. Kipindi cha Kura Yangu kimekuja kuangalia maendeleo ya zoezi hilo. Je, wananchi wanajiandikisha? Changamoto ni zipi? Lakini mwamko wa wananchi kujiandikisha ukoje? Tuwe sote.
Asumani Rashidi Pangwa, na nilifika nikajiandikisha, wakaniandikia hii, nafahamu zaidi sana bwana, mengi siyajui sababu mimi nimekuwa mzee kidogo. Sasa wanejua jua mambo ya vijana, basi ndio kila aina wanaweza kukuambia, lakini kwa mimi huyu sina zaidi sana. Baada ya kuandikishwa hivi, shauri yangu kutokuondoka kujijia kurudi nyumbani kwangu.
Kwa hiyo ile siku ulivyoandikishwa wewe uliambiwa nini mpaka ukaandikishwa?
Nimeambiwa hii ndio kula hii nani hiki ndio kipande cha kudumu, sababu na kile changu nilichokajiandikisha zamani ikawa wamechukua wao, wao ndio wakanipa hiki cha, wananiambia hiki ndio cha kudumu.
Mimi ni jina langu Esha Bakari, nikiwa ni mtu wa Mtonkavu, nimejiandikisha na hakuwa na hadhara yoyote, tulitoka kwa usalama tu.
Sasa ile siku ya kujiandikisha pale kituoni hali ilikuwaje?
Ilikuwa hali nzuri tu, ikuwepo tofauti aina yoyote.
Wewe siku ile ambayo ulienda pale kituoni kwenda kujiandikisha ulikuta watu wangapi? Labda kwa unaweza kukadiria tu, na vile vile wewe ulichukua dakika ngapi kule ndani mpaka ukapata kitambulisho chako?
Nilikuta ni vijana ni wengi tu. Nilipoandikisha mimi kurudi kuja nyumbani pangu hapa.
Lakini ulichukua kama muda gani?
Sikuchelewa. Kwa kuona sisi wazee ndio tulianza kufanya pale utamaduni ule. Waliruhusiwa vijana kusema watu wapishe watu wazima.
Kwa hiyo umejiandaaje kuelekea katika uchaguzi?
Najiandaa, lazima nichague rais wangu, anini okoa maisha yangu.
Na umejiandaaje sasa kampeni nini?
Yote ikija nitahudhuria tu katika kampeni yangu. Lazima nitamchagua.
Kwa jina naitwa Yusufu Isa Ali. Nimejiandikisha katika daftari la kudumu upigaji wa kura. Na nilipofika katika kituo sikukutana na lolote ambalo lililokuwa geni, au sio bwana? Mambo tu mazuri tu, nimeona kwamba nimefika na nimehudumiwa kwa mapema sana bila msululu. Kwa maana kwa mimi naona zoezi zima limekwenda vizuri tu, halikuwa na tatizo lolote. Kwa maana nashukuru sana.
Baada ya zoezi hilo, unafahamu kwamba iko hiyo kadi yako utaitumia kwa ajili ya kupigia kura kuchagua kiongozi. Je, umejiandaaje sasa katika kuelekea kuchagua kiongozi?
Nimejiandaa vizuri tu, sina wasiwasi wowote na nipo tayari kabisa na kuchagua kiongozi. Hakuna tatizo.
Kwamba unafahamu kwamba unatakiwa ushiriki katika kampeni na mambo mengine.
Hilo linawezekana vile vile nikashiriki katika kampeni na mambo mengine, manake yote ni katika Watanzania inabidi tufanye hivyo.
Na ushauri wako kwa Watanzania wengine hasa ni upi?
Ushauri katika Watanzania wenzangu, yani naomba sana kwamba yani katika kazi ya kupiga kura hii, yani katika kujiandikisha, yani wajiandikishe kwa wingi sana, kwa kutokana kwamba yani mtu asije akapoteza haki yake.
Jina langu Mpachika Saidi, nilikwenda kujiandikisha kura. Nilijiandikisha kura na nikapata kile kikadi na ninacho kile kikadi.
Na ukapata kile kikadi? Sasa ile siku ya kwenda kujiandikisha pale kituoni hali ilikuwaje? Kulikuwa na watu wengi, wachache, au na wewe ulitumia muda gani?
Kwa pale muda mimi nilikopo nimekwenda nilikuta watu ni wachache, kwamba ni wapo lakini sio wengi, kwa vile ni watu wapo wachache. Kwa hiyo nilikuta tu hali tu mzuri tu ya kawaida wamekaa. Kwa hiyo na mimi kweli walinihudumia, sikuwa na utaratibu wote tena na nikafanikiwa kwa hivyo.
Sasa baada ya kujiandikisha na kupata kadi yako, umejiandaaje katika kuelekea uchaguzi mkuu?
Kuja hapo bado sijajiandaa katika huo uchaguzi mkuu, kutokana bado sijapata msimamo maalum wale viongozi wa kuweza kunielewesha kwa ajili ya kujiandaa, nijiandae vipi.
Lakini masuala ya kampeni nini, au haujui chochote unachotakiwa kujiandaa kivipi katika kuelekea?
Bado sijajua kunikaisha, bado sijapata utaratibu wote kutoka hapa nyumbani kwangu.
Mimi naitwa Asmani Ali. Mimi naitwa Asmani Ali, na katika uandikishaji wa daftari la kudumu, ni kwa kusema kweli tumejiandikisha ni vizuri tu. Kwa mimi ninavyoona ni vizuri tu, na mambo hayakuwa mabaya na hakukuwa na mgogoro wala vurugu wala purukushani. Tupo pamoja kwa nia moja kuchagua marais na madiwani. Kwa hiyo hapo mimi sina mengi zaidi, ni hayo niliokuwa nayo.
Sasa umejiandaaje katika kwenda kuchagua hao viongozi uliowataja?
Mimi kujiandaa, nilivyokuwa nimejiandaa, wahusika itavyokuwa ni muda utakuwa umefika, ni wahusika wako pale, ni mabango hapo pale, basi mimi kujiandaa kwangu ni kumchagua yule ambaye nampenda.
Na wito wako kwa wengine?
Na wito wangu ni kwa wengine ni kama nilivyokuwa nimeongea mimi na wenzangu, kama wanafuatilia haya basi niwafuatilia haya, na kama labda kutakuwa ni mbadiliko, labda ni mbadiliko wao utakuwa ni kwa wao tu, ambaye labda mfano anawezekana akajiandikisha daftari la kudumu, baadaye labda asende kupiga kura, au labda kura zake akienda pale kupiga kwa nia mbaya, mfano akaziharibu ili mradi tu aonekane amekwenda pale lakini hakufanikisha vile inavyotakiwa. Kwa hiyo ni wananchi wenzangu nawaomba inabidi wawe na moyo kama niliokuwa nao mimi.
Salum Abdalla. Uandikishaji ulienda vizuri bila utata, sote tumeandikisha kwa vizuri, kijiji kizima hakuna asiyeandikisha. Kiukweli sote tumefurahi kwa kuandikisha.
Na ushauri wako kwa watu wengine?
Kwa ushauri wangu mimi, waliobakia katika sehemu kwingine hawajapitishwa kuandikisha na wakajitahidi wakaandikishwa.
Kwa hiyo sasa umejiandaaje katika kupiga kura hii kwa mara yako ya kwanza?
Nimejiandaa kwa vizuri kumchagua rais ninayemtaka na diwani na mbunge.
Na wito wako kwa wengine kama wewe ambao ndo mara yao ya kwanza?
Tumchague rais aliye bora.
Mimi Said Sefu Mpachika nimejiandikisha katika daftari la kudumu. Tarehe siifahamu, nimesahau, lakini nimejiandikisha hivyo kutafuta haki ya binadamu. Siku ikifika nichague ninachokitaka mimi, kiniongoze, niendeleze na taifa hili tu. Jingine sina nalo. Wito kwa wananchi wa Tanzania ni kutafuta amani. Wito wa Tanzania ukweli, kutafuta amani tu, pasiwe na vurugu ya aina yote. Uchaguzi wetu upite kama kawaida yetu tunavyohitaji, hivyo tu.
Mimi Hassan Salum nimejiandikisha kwenye daftari la piga kura, kwa maana kwamba ili tuipate haki yetu inabidi tumchague yule kiongozi atakayekuwa anatufaa. Kwa maana hiyo, pale nilivyokwenda kujiandikisha sikukuta foleni nyingi, Na wala muda nusu saa haikufika nikapata na mimi kujiandikisha.
Na wito wako kwa wananchi wengine ni upi?
Wito wangu mimi kwa wananchi wengine wale wasiyewahi kujiandikisha, basi kama kuna mchakato ili nao wajiandikishe, basi nao wajiandikishe ili tuipate ile haki. Maana kama hujamchagua mtu unayemtarajia, kwa hiyo wenzetu wenye upande mwingine basi watakuchagulia usiyemtaka. Kwa hiyo kama wakikuchagulia, kwa hiyo haki yako itakuwa umeshaipoteza pale. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu mimi.
Kwa hiyo unawataka kwamba wananchi na ambao bado hawajajiandikisha wajiandikishe kama
Wajiandikishe na wajiandikishe ili ipatikane ile haki ya kumchagua yule utakayekuwa umempenda.
na kwa wale wengine ambao zoezi linaenda huko kwao sasa bado halijafika.
Na hao yani ina maana kwamba wajitahidi wafanye kila hali ili wajiandikishe kwenye hili daftari.
Zainab Selemani, najiandikisha katika daftari kupiga kura kwa maana ya uchaguzi ujao wa ubunge, madiwani na rais, kwa kupitia mchaguzi unaomtaka bora, kiongozi bora.
Sasa umejiandaaje katika kuelekea huo uchaguzi? Itakuwa ni mara yako ya kwanza, si ndio?
Hii ni mara yangu ya pili, itakuwa mara yangu ya pili.
Itakuwa mara yako ya pili. Ehe, mara yako ya kwanza ilikuwaje na sasa hivi umejiandaaje?
Nimejiandaa kama mara ya kwanza tu.
Je, umejiandaaje katika kusikiliza kampeni za kiongozi na kuchagua?
Nitapoambiwa katika wabunge wagombea kuna sehemu kampeni, naenda kusikiliza, narudi.
Alafu
Maendeleo nitakuwa nangojea baadaye.
kwamba utakuwa ukishapiga kura, baada ya kusikiliza kampeni ukapiga kura, utakuwa unasubiri maendeleo na sio kwamba wewe mwenyewe unashiriki katika kujiletea maendeleo.
Anashiriki vile vile.
Maana bora ni hilo, ni bora tujiandae wote katika kushiriki, katika kufanyaje, kuleta.
Maendeleo ya nchi yetu.
Na wito wako sasa kwa wananchi wengine ni upi wa Tanzania kwa ujumla?
Wito wangu hapo sijui.
Watanzania wengine wanaenda kushiriki katika uchaguzi kama huu ambao tutashiriki mimi na wewe. Je, unawashauri nini? Maana kuna wengine bado hawajajiandikisha, wengine hawajui kusikiza mambo ya kampeni na swala zima la amani. Wito wako sasa ni upi?
Mimi ni wito wangu kama wajiandikisha, inabidi wakajiandikisha kwamba tuwe pamoja.
Jina langu naitwa Ali Isa Ali, nilijiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Ile siku ya kujiandikisha pale kituoni, hali ilikuwaje?
Siku ya kujiandikisha hali ilikuwa shwari. Hapakuwa na vurugu yoyote, na uitikiaji ulikuwa mzuri tu. Walipojitokeza watu wengi sana siku ya kwanza na siku ya pili vile vile.
Sasa umejiandaaje katika kuelekea upigaji kura? Maana tayari kadi ya kupigia kura umekwishaipata.
Na ni kusudio kubwa hasa acha ya mambo mengine ni kupiga kura. Kwa hiyo mimi niko tayari na kuipigia kura katiba mpya pamoja na uchaguzi mkuu kwa jumla.
Umesema kwamba kusudio kubwa ya ile kadi ni kujiandikisha, ni kupiga kura. Makusudio mengine ulionayo wewe katika matumizi ya ile kadi ni ipi?
Ile kadi ninavyoona ni matumizi mengi tu yapo. Kwa mfano kama nitataka kumchukulia dhamana ndugu yangu labda anapopatwa na matatizo, ile itanisaidia. Na lingine hata mimi mwenyewe katika matembezi yangu pengine naweza nikanasa kwa matatizo yasiyoweza kuzuilika, basi hata uongozi unaweza ukanipokea eneo lile nitakao kuwepo.
Elimu hiyo umepewa na nani?
Hii elimu si inatoka siku zote tu.
Umeipata wapi wewe? Nani alikuambia hayo?
Viongozi wetu wanatueleza tu. Wanatueleza viongozi wetu wengi wa serikali wanatueleza, wanatuelekeza kuhusu swala hili.
Sasa na kwa wito, na wito wako kwa wananchi wenzako ni nani, ni upi? Kwa sababu umeshaona kwamba kadi hiyo ina matumizi mengi, kubwa likiwa katika kupiga kura.
Wito wangu kwa wananchi wajitokeze tu sehemu zilizo walio mlimo baki kujiandikisha, basi wakajiandikishe na wao.
Naitwa Ahmed Samim, natokea Lindi hapa hapa nakaa. Nikuja kujiandikisha hapo ili kuweza niweze kumchagua kiongozi ambaye nitakuwa namhitaji. Kwa hiyo zoezi ni nzuri, wako vizuri, wako fast, yani kwamba ukija tu haraka haraka unaondoka.
Sijafika muda mrefu sana. Sasa hivi tunaondoka. Na nimekuta watu wengi sana wanajiandikisha, ila jamaa wako fast yani, wanajitahidi. Sikuwahi kupiga kura.
Kwa hiyo hii ndio mara yako ya kwanza.
Hii ndio mara yangu ya kwanza.
Na ushauri wako kwa vijana wenzako ambao itakuwa ni mara yao ya kwanza?
Wajiandikishe kwa sababu ni kitu kizuri sana, kwa sababu wanaweza kupata, ni haki yao. Kwa sababu watakuwa wanapata haki yao yani, kumchagua kiongozi ambao wanakuwa wanamhitaji. Kuliko kuwa unakaa tu hivi unasema labda unapuuzia, una sihitaji, labda inakuwa sio tendo zuri. Muhimu ni kujiandikisha ili kuweza kupata haki nzuri.
Kwa majina naitwa James Abdalla Hassani. Taarifa niliyoipata, nilisikia gari lilipita likitangaza kwamba tarehe hii ya leo itaanza zoezi hili, na kusema kweli nimekuja ni muda kidogo nimekaa, lakini tenda kazi kidogo uko slow, yaani uko slow kidogo, hauko faster faster kama tunavyotegemea, sababu wengine tuajiriwa. Kama mimi hapa nimetokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, nimekuja nafanya kazi himo hapa. Kwa hiyo nimeacha kazi, bado kuna vitu vingine sijakamilisha, nimekuja nipate kitambulisho ili niendelee na shughuli nyingine, lakini zoezi liko slow. Kwa hiyo labda sijui wangefanya jitihada nyingine tofauti na hili zoezi hili ili likaweza kwenda haraka haraka.
Mimi naitwa Hamis Muhammad. Nachosema kwamba kazi inaenda vizuri kwa vile siku hizi wametuletea utandawazi ambao wanatumia makompyuta. Na nasema tu kwamba wazidi kujitahidi ili na sisi ili tuweze kufanya haraka na sisi tufanikishe mambo yetu ambayo tuliacha nyumbani huko. Lakini kazi inaendelea vizuri kutokana na jinsi wanavyofanya, kutokana na ukubwa wa kompyuta jinsi gani na jinsi wanavyoendesha endesha, lakini kwamba mimi nawatia tu imani kwamba wajitahidi na sisi ili tuweze tukafanikisha mambo yetu. Hiyo ndio jambo ambalo ninalosema mimi.
Umekwishawahi kupiga kura labda kabla ya mwaka huu?
Mwaka sijawahi kupiga kura, lakini kwamba nimepiga kura kuna nini ambayo na serikali za mtaa. Natarajia kwamba Allah akinijalia kwamba nipige hadi la urais.
Kwa jina naitwa Fatuma Rashid Nalengwa na nimejiandikisha kwenye kupiga kura, na katika upigaji kura sikuona tofauti yoyote. Nimefika, nimepiga kura, nimemaliza, nikapata ruhusa ya kuondoka na nipo tayari kuchagua kiongozi ninayemtaka.
Umejiandikisha, umepata kadi yako, na ilikuchumia kama dakika ngapi hivi kupata hiyo kadi?
Haikuchukua muda mrefu.
Pale kituoni hali ya watu ilikuwaje?
Ulikuwa fresh tu, hakukuwa na wengi, tulikuwa watu watatu tu kati ya mimi na wapigaji kura. Kwa hakukuwa na vurugu ya aina yoyote.
Umejiandaaje katika kuelekea uchaguzi mkuu?
Nimejiandaa vizuri na endapo itapofika nitachagua.
Wito wako kwa wananchi wenzako hususan vijana?
Wote ninawatakia kila la heri na ninawaomba wajiandikishe.
Mimi naitwa Amina Hassani. Nimekuja kama lisali moja hivi lililopita. Zoezi linaendelea vizuri, ila tatizo liko kwa kule ndani, sijajua kuna nini. Watu wakienda wanachelewa tu kidogo tu. Kwa sababu kama sasa hivi kuna mtu kaingia kama nusu saa hivi hajatoka. Wanadai sijui kadi yake ilikuwa, yani sahihi yake haijatokea. Kwa hiyo sijui anarekebishiwa, lakini zoezi linaendelea vizuri.
Mimi naitwa Beti Juma. Zoezi linaendelea vizuri. Sema ndo hivyo kama wenzangu walivyosema, uko ndani yani wako taratibu sana. Na mimi taarifa nimepata kwa mwenyekiti wa mtaa.
Aya. Sasa kaka, wakati unaendelea kuandika data zake huyu, ungetuambia tathmini ya zoezi likoje?
Zoezi linaendelea vizuri tu. Toka tumeanza asubuhi hadi sasa hivi tuna watu karibia 80 hivi. Kwa tunaendelea tu vizuri.
Sasa lakini miongoni mwa changamoto ambazo zimejitokeza katika kituo hiki ni kwamba watu wamesema kwamba huku ndani watu wanaingia, wakiingia wanakaa muda mrefu. Labda ni tatizo gani ulikutana nalo?
Ni kweli unakuta kuna mabibi, kwa hiyo bibi hapo anashindwa kusimama, mwingine fingerprints zinashindwa kusoma, kwa hiyo lazima itachukua muda. Lakini mtu ambaye amechelewa sana, zimezidi sana ni dakika 4. Kwa mtu ambaye anatoa ushirikiano vizuri, dakika 2 hadi 3 mnakuwa mmemaliza kwa mtu mmoja. Fingerprints zinashindwa kusoma kutokana na mwingine kazi zake anazozifanya. Umeona? Mwingine mikono yake ni migumu, labda anashughulika na mambo ya kokoto, kwa lazima fingerprints zitachukua muda kusoma.
Lakini Tume ya Taifa imesema kwamba hata hao pia wana uwezo wa kuandikishwa.
Ndio wana uwezo wa kuandikishwa. Kama itashindwa kusoma kabisa, tutachukua baadhi ya vidole vile ambavyo vinaonekana vinasoma, Au kama imeshindikana kabisa, mtu vidole vyake vinashindwa kusoma, tunaondoa kitambulisho, lazima apate hata kama fingerprint imeshindwa kusoma.
Na sasa changamoto ndio hizo umekutana nazo, lakini wito wako hasa kwa wananchi ni nini?
Wito wangu waendelee tu kuwa wavumilivu, siku ziko 7, naamini yani watu wote tutamaliza.
Zoezi la uandikishaji limekwisha kamilika. Umejiandaaje katika kuelimisha wananchi wako washiriki katika upigaji kura? Kwa sababu kati ya watu tuliozunguka wengi wanasema wanakusubiri kiongozi wao uje uambie nini kinafuata.
Mimi nimejiandaa na niko tayari, pamoja na changamoto zote zilizotokea, marekebisho yatakapofanyika na hata kama sipofanyika, lakini mimi sitasubiri kwamba serikali labda inaniandalia vipi. Ni wajibu wangu kwanza kutekeleza, maana nadhani usidai haki bila wajibu. Itabidi mimi nijiandae kwamba siku itakapofika tu kwenye kupiga kura zile katiba, basi mimi nitatoa maelekezo kwamba nini nitahamasisha kama nilivyoanza zoezi hili na kura za maoni pamoja na uchaguzi mkuu. Najua hayo yote ya jukumu langu kama nikiwa mdau, nipo karibu kabisa na wananchi wangu. Najua hayo ni pamoja na majukumu yangu yote hayo.
Na wito wako kwa wananchi na serikali kwa ujumla?
Wito wangu kwa serikali kwanza, kama vile nilivyosema mwanzo kwamba sisi tuliokuwa pambizoni ya mji au tuko karibu kabisa na wananchi, yanavyopangwa haya mambo haya, kwamba watatoa maelekezo kwa wale labda wale makarani wale, lakini na sisi tupate maelekezo, tujue tunakwendaje, tunaenda kufanya nini huko, au tunajipanga vipi na wananchi. Kutumia fikira zetu tu wakati wote inatupa tabu, maana tunakuwa hatujui majukumu yetu. Ningeomba kunapotokea mambo kama haya, basi na sisi tushirikishwe.
Kwa eneo letu la manispaa ya Lindi kwa ujumla hakuna mahali popote ambapo imelazimika afisa mwandikishaji msaidizi alale nje ya eneo hili, na labda kwa sababu eneo lenyewe ni dogo, kwa hiyo wote wamekuwa wakirudi kwenye maeneo yao wanaoishi na wasivyo kutumia magari yetu, na kisha wanakuwa kwenye vituo vyao kulingana na miongozo. Washiriki wote wanaostahili kupata allowance au posho ya zoezi zima ni wale watendaji wa shughuli yenyewe ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura, kuanzia ikiwa ni pamoja na wale wanao operators na mwandikishaji kwenye kituo. Mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji kama angekuwepo, lakini sisi tuna wenyeviti wa mitaa. Jukumu lake kwenye zoezi hili kwanza ndio mwenyeji wa mwandishi msaidizi na operator, na hivyo wanapokelewa hao wote wawili kwenye ngazi hiyo ya mtaa kama anavyopokelewa mtendaji mwingine yoyote au mwananchi yoyote anayeenda kufanya kazi kwenye mtaa husika. Kwa hiyo kwa mawazo yangu sidhani kama kuna mgeni akija kwamba umpokee afa kulipe na allowance au ulipe na allowance kumpokea mgeni wako. Na mimi binafsi bado sijapata malalamiko ya aina hiyo.
Mtazamaji, na hayo ndio tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo katika kipindi cha Kura Yangu. Umejionea jinsi wananchi ambavyo wameanza kuandikishwa, lakini zoezi limekwisha kamilika kwa baadhi ya kata na linaendelea katika kata nyingine. Hivyo ndivyo kama wewe bado hujaandikishwa litakavyokujia katika kata yako. Umejiandaaje kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura? Kwa sababu usipokuwa na kadi hii hautaweza kushiriki katika uchaguzi mkuu. Kura Yangu inaishia hapa. TBC yenye ukweli na uhakika itaendelea kukufikia mwananchi popote ulipo katika kujua nini kinaendelea katika kuelekea uchaguzi mkuu, ili tuangalie thamani ya kura yako.